Siku ya leo naenda kukufundisha namna nzuri ambayo wewe itakufanya uweze kufanikisha kusoma SMS na kusikiliza call za mtu wako pasipo kushika simu yake. Yaani ukiwa na simu yako tu unaweza ukafanya hili jambo na ukafanikisha, au sio? Sasa leo naenda kukufundisha mwanzo hadi mwisho mpaka pale ambapo utafanikisha. Unajua hili jambo sio mpaka uwe na elimu kubwa sana, ni uwe na utundu fulani tu wa kuweza kuufanya basi uweze kufanikisha hili jambo. Watu wengi wamekuwa wakishindwa kulifanya hili jambo kwa sababu tu hawana utundu ama hawana hii elimu. Sasa leo naenda kukupa mbinu kadhaa, facts kadhaa ambazo zitakufanikisha uweze kufanikisha hili jambo. Lakini kuna baadhi ya watu pia wamekuwa wagumu kuelewa, lakini kuna watu wengine pia wamekuwa wako busy na mambo mengi, hawezi kusikiliza mpaka mwisho, ama mtu mwingine anakuwa yuko busy. So kama kwa wewe ambaye utakuwa uko busy na kama utaelewa, basi unaweza ukanipigia kupitia hiyo namba ukaniambia tu, hey Mr. T, nisaidie kuniwezesha niweze kusoma SMS za mtu wangu pasipo kushika simu yake. So tutafundishana hapo, utaponipigia simu basi utaweza kufanikisha hilo jambo. Sasa leo nataka nikupe hii mbinu ambayo itaweza kukusaidia, lakini kabla sijakupa mbinu, of course siku zote nimekuwa nikipenda pia kusimulia visa vya watu ambao mimi nimewasaidia, nimewafanikishia wao kuweza kusoma hizo SMS na kusikiliza call za wapenzi wao pasipo kushika simu zao. Sasa kuna jamaa mmoja alikuwa amenicheki, kama amenipigia tu simu, hey Mr. T, naomba unisaidie kufanikisha hili jambo. Basi mimi nikamwambia hebu nitumie namba yako wewe na namba ya mtu ambaye unataka kuona hizo vitu. Sasa kama amenitumia zile namba, basi nikawa nimemsaidia, nimemtumia, akawa amepiga kwenye simu yake. Baadaye akaniambia bwana, imefanikiwa, nimeshaanza kuona matokeo. Sasa ukawa umepita muda kidogo, so baadaye ndo akaja kunisimulia ile story kwamba bwana, of course nimeweza kufanikisha hili jambo, lakini of course nimefanikisha, lakini limeniacha na maumivu. Nikamwambia maumivu gani? Kwa sababu si hilo ndo jambo ambalo wewe ulikuwa unalitaka, unipigia simu niweze kukusaidia. Sasa umepata maumivu gani? Sasa jamaa akaanza kunisimulia, akasema bwana, huyu mwanamke nimeishi naye kwa muda mrefu sana na tulikuwa tumebahatika kupata watoto watatu. Na ukiangalia huyu mwanamke ni mtu ambaye nilianza naye mahusiano kipindi ambacho wote tuko chuo. Akaniambia, nikamuuliza mlikuwa nasoma chuo gani? Akaniambia bwana, tulikuwa nasoma nani SUA, Sokoine University of Agriculture. Na mimi niko chuo kitakuwa kiko Morogoro. So kwa watu ambao wamesoma SUA, so watakuwa wanafahamu hilo chuo. Akaniambia bwana, tulikuwa tunasoma naye SUA. Yeye alikuwa ni mwenyeji wa Tarime, mimi nilikuwa ni mwenyeji wa Songea. So tukawa tumekutana huko, basi tukawa tumeanzisha mahusiano mwaka wa kwanza tu kabisa. So na kipindi ambacho tunasoma, ananiambia kwamba mwanamke alikuwa hana ile boom, tunasema kwamba alikuwa hana mkopo. So mara nyingi hata mahitaji yake alikuwa anapata wakati mgumu sana kuweza kujitimizia. Kwa hiyo jamaa alikuwa anamsupport sana mwanamke wake kwa sababu yeye alikuwa na mkopo, lakini pia kwao walikuwa wako vizuri. So mzazi wake alikuwa ni mtu ambaye anajihusisha sana na kilimo cha mahindi huko Songea. Kwa hiyo hela ndogo ndogo hizi hapa zilikuwepo. Kwa hiyo jamaa alikuwa pocket money yake ilikuwa iko vizuri. Tunasema alikuwa na pochi nene. Alikuwa anamhudumia mwanamke wake vizuri. So wanakuambia kwamba ikawa imefanikiwa kabisa, baada ya kumaliza chuo wakawa wameingia kwenye ndoa. So baada ya kuingia kwenye ndoa, alianza kuona tofauti kwa mwanamke wake. Ni mwanamke ambaye, kwa sababu mwanamke alikuwa amepata ajira. So alikuwa ameajiriwa, lakini jamaa hakubahatika kuajiriwa. Kwa hiyo jamaa anafanya biashara zake za kawaida tu hapo Dar es Salaam. Anafanya tu biashara zake za kawaida nini, Kariakoo, mishemishe za hapa na pale na nini. Fresh, maisha yanaenda vizuri, mambo hivyo, anafungua fungua vimiradi, mambo yanaenda vizuri. So baadaye akaanza kushuhudia kwamba mwanamke wake anaanza kuwa na matumizi sana ya simu, yani kama amuelewi mwanamke wake, ndio kunitafuta mimi. So katika tunaendelea kuna story nakwambia kwamba sasa baada ya kufanikisha kuanza kushuhudia sasa zile jumbe ambazo mwanamke wake anachat na mwanaume mwingine, mwanamke anawasiliana na watu wengine, akaanza kusikiliza zile call zake baada ya mimi kumsaidia kwenye simu yake tu bila kushika simu ya mwanamke wake, akaanza kushuhudia hivyo vitu. So baadaye akaanza kuona mwanamke kuna mwanaume ambaye anawasiliana naye sana, wanatumiana message, yani wanachat kimapenzi. So akaanza kumuuliza huyu mtu ambaye akaanza kumwambia mke wake, nahisi kwamba kuna mtu unawasiliana naye sana kwenye simu, lakini sijajua mnawasiliana naye kuhusu kitu gani. Na kuomba mwanamke wangu, simamia kwenye misimamo yako, rudi uijenge ndoa yako.
So mwanamke akanasema hapana bwana, mimi hakuna mtu ambaye nawasiliana naye. Kwa sababu sasa mwanamke alikuwa hajui kwamba kuna utundu ambao mwanaume ameufanya, kila kitu ambacho mwanamke anakifanya yeye anakipata. So maisha akawa yanaendelea. Sasa kuna siku anamwambia kwamba alisikiliza ile voice akagundua kwamba mwanamke amemwambia yule jamaa ambaye anawasiliana naye kwamba huyu mwanaume ameshaanza kushtuka, so tutafanyeje? So kilichokuja kushangaza, alisikia tu sauti ya yule mwanaume ikimwambia kwamba sasa kama ameshtuka, wewe unachoogopa nini? Tumeishi na kimvuli hiki kwa miaka mingi sana, so imefikia hatua tu tumwambie tu ukweli huyo mwanaume kwamba hata hao watoto sio wake, kwa sababu hakuna hata mtoto mmoja ambaye umezaa naye, na wewe unaniambia kwamba watoto wote hao watatu ni wangu. So of course mwana jamaa alipagawa sana, yani alipagawa sana sana. Umeona, akaanza kushuhudia na message, kwa akaanza kufuatilia kuwachunguza wale watoto. So akaja kugundua kwamba mbona kama kweli hao watoto sifahamiani, yani sifanani nao. So katika kuchunguza kuchunguza akaja kufanikiwa hadi kuja kumfahamu yule sasa yule mwanaume. Akaja kufanikiwa kumchunguza huyo mwanamke, akaja kufanikiwa hadi kumfahamu huyo mwanaume ambaye anawasiliana naye. So alipokuja kuiona ile sura ya mwanaume, akaja kufahamu, kutambua kwamba mbona hawa watoto wanafanana sana na huyu mwanaume. So ndo akawa amenipigia simu anaomba ushauri. Sasa mwanangu, najua ni mambo yangu ya kindoa, ni mambo ambayo wewe hayakuhusu, lakini ulinisaidia kuweza kufanikisha hili jambo. Sasa nimefanikiwa kweli, nimeshuhudia kila kitu ambacho mwanamke wangu anakifanya kwenye simu yake. Sasa naomba unishauri, wewe ni mwanaume mwenzangu, naomba unishauri. So katika hilo jambo sasa mimi nikaanza kumshauri kwamba bwana, inaweza kaa pia mwanamke wako alikuwa na mahusiano na mwanaume huyo, pengine alimdanganya kwamba hao watoto ni wake, pengine mwanamke wako alikuwa anahitaji huduma, vitu kama hivyo, alimkubali huyo mwanaume na akamdanganya kwamba watoto wote ambao kila mimba ambapo ilikuwa inatungwa anamdanganya kwamba hii mimba ni yako. So mwanaume pia labda alikuwa anahudumia kwa kudhani kwamba wale ni watoto nini ni wako. Huenda mwanamke wako alifanya tu vitu kwa kujifurahisha nafsi yake, kwenda kufanya kumchuna yule mwanamke. Kwa hiyo ili usifike mbali sana, inabidi tu ufuate taratibu za kisheria na taratibu za kimatibabu, ujiridhishe, kwa sababu unaweza ukatumia hasira ukaja kugundua kwamba watoto kumbe kweli ni wako. Japo mke wako inaonyesha dalili zote unapogundua kwamba amekucheat, lakini mwisho wa siku unakuja kugundua kwamba amekucheat, lakini pia utaongeza kosa pia ukiwakataa watoto pasipo uthibitisho. Kwa hiyo nikawa nimemshauri kwamba ifike tu hatua kwamba hao watoto uende ukacheki masuala ya DNA, vitu kama hivyo, ukipata uthibitisho basi unaweza ukatoa uamuzi sahihi. Ndio nilikuwa nimemshauri yule mteja wangu ambaye nilikuwa nimemsaidia kuweza kumsaidia aweze kusoma SMS na kusikiliza call za mpenzi wake pasipo kushika simu ya mwenza wake. So kama wewe pia utakuwa uko interested, unatamani nikufundishe hili jambo, basi unaweza ukanicheki kupitia namba ambayo unaiona ukaniambia tu, hey Mr. T, nipe somo, basi na mimi nitakupa somo kiurahisi kabisa.